Mzee wa umri wa miaka 60 anauguza majeraha katika hospitali maalum mjini Garissa baada ya kushambuliwa na fisi katika kijiji cha Raya. Abdi Afi Mohamud alishambuliwa na fisi alipokuwa akichunga mifugo kwenye shamba lake lililoko kwenye ukingo wa mto Tana.
Abdi Kafar Yusuf alisema jamaa yake Abdi Afi Mohamud alishambuliwa na fisi aliyeingia kijijini humo na kuvamia mbuzi. Mvutano baina ya fisi na mbuzi ndio ulimvutia Abdi aliyefika mahali hapo, ila fisi akamgeukia na kumshambulia.
Na pia tuko na hasira. Hiyo hasira imetoka kwa upande wa ofisi. Hiyo ofisi ndio inaleta shida kwa sababu ile inasababisha ni mambo ya ukame, na hiyo ukame inakujanga wakati tulikuwa na drought. Hiyo mambo ya drought inasababisha hiyo fisi kula watu.
Huyu mzee ni kama hasikii vizuri, ni kama ni bubu, ni deaf. So ni kama hakuwa amesikia wakati alikuwa anaapproachiwa na huyo fisi. So hiyo fisi ilimattack na akapata jeraha ya macho, mapua na kichwa.
Wanakijiji walifika eneo hilo kumsaidia na kumpeleka katika hospitali maalum ya Garissa baada ya kumuua fisi huyo. Wakazi wa eneo hilo wameliomba shirika la kuhifadhi wanyamapori humu nchini kuwaondoa wanyamapori wanaoranda ovyo katika makazi ya watu.
Serikali wakuwe na macho, washughulike na hizo mambo. Na hiyo mzee saizi ako kwa theater. Sasa hatujui mambo hali yake itakuwaje, hatujui. So tunaomba serikali wakuje waone hiyo mzee. Na mzee saizi hata wakati hiyo mambo ilitendeka, tulimwita hawa watu wa game wakakuja pia hiyo mzee walibeba wakaleta kwa hospitali.
Daktari Hussein Iman anayeshughulikia upasuaji katika hospitali maalum ya Garissa alisema hicho ni kisa cha nne kwa fisi kushambulia watu kwenye kaunti hiyo katika siku za hivi majuzi.
Huyu ni mgonjwa wa nne sasa ambaye amevamiwa na fisi. Ni kama hii tukio hili ni kama inaongezeka. Kwa sasa ako stable, ingawa ako under anesthesia, lakini tutaangalia vile atatoka anesthesia, lakini ako stable kwa vile ako sahihi.
Elvis Otieno, Kurunzi Mashinani.